Oktoba 21 ikiwa tunapewa nguvu kabisa na Rungwe Hotel, hotel zinazopatikana Sinza Afrika sana, Kariakoo pamoja na Airport. Ndivyo ambavyo wanatupa nguvu ya kusogea katika kurasa za leo magazetini. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa, IGP Wambura aanza kusuka jeshi la polisi, wengi watarajia mabadiliko kuendelea. Rais Samia afanya uteuzi NIMR, ukurasa wa 4. Habari hii utaipata kwa undani. Kesi ya mkurugenzi Arusha ya kwa kisiki, habari hii imeandika ukurasa wa 4, utaisoma kwa undani. Lakini sumu ya kuni na mkaa zinavyoua mama zetu, ukurasa wa 11. Kariakoo Derby atapasuka mtu kwa Mkapa. Kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utasoma kwa undani habari hii. Lakini nikiangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, ACT yaweka kigingi bima ya afya kwa wote, yasema kuna kasoro nyingi, usiharakishwe bungeni, ukurasa wa 2. Habari hii utaipata kwa undani. Samia asema ifanyike tathmini sheria ya ukatili wa kijinsia. Lakini habari nyingine, Waziri Ummy abaini uchepushaji dawa malaria, uchunguzi kufanywa. Na habari nyingine, Wambura IGP Wambura awapangua tena makamanda wa polisi. Habari hizi unazipata kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti la Uhuru Vijijini limeandika Rais Samia agiza sheria nchini zifanyiwe tathmini, asema baadhi makosa yanajirudia licha ya uwepo wa sheria, asisitiza umuhimu wa kuwagusa wananchi kwa kuwaelimisha. Lakini habari nyingine, maonyesho ya utalii kuanza leo Dar es Salaam, dawa za usingizi zatumika kuhatarisha maisha ya watoto, ukurasa wa 7. Mabadiliko makubwa yaja mfumo wa elimu, yapo elimu ya msingi kuishia darasa la 6, lengo kuandaa vijana kujitegemea. CCM Zanzibar jadili wagombea mikoa na taifa. Waziri Mkuu wa Uingereza ajiuzulu. Nani huyo? Kamata gazeti la Uhuru Vijijini utasoma kwa undani. Gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, habari kubwa, Samia ataka sheria kutoa kipaumbele kwa wanawake, atoa wito kwa sheria kutungwa na kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kurahisisha kutoa elimu na ufahamu kwa wananchi, ukurasa wa 4. Shaka asema Rais Samia ni mpenda maendeleo, lakini serikali yatoa shilingi bilioni 43 chuo cha Nelson Mandela, ukurasa wa 3. Majaliwa asema watumishi wa umma sikilizeni wananchi, ukurasa wa 8. Habari katika gazeti la Tanzanite utazipata kwa undani. Gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika mitihani ya mawakili, majaji wakaa kando. Ni baada ya serikali kuunda timu yake kuchunguza sakata la mitihani. Taasisi ya mafunzo ya sheria kwa vitendo wasema wakihitajika kutoa maoni yao wako tayari, ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine, wadau waibua mazito sera mpya ya elimu, ukurasa wa 3. Madhara ya moshi wa kuni mkaa yazidi kushika kasi. Aya, habari hii utaipata gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini afya wameandika fanya haya kukabili magonjwa tokanayo na wanyama, ukurasa wa 14. TEF yalia na sheria huduma za habari. Haya yote utayapata katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikiachana na gazeti hilo, na kamata gazeti la Champion Ijumaa, michezo na burudani limeandika kisa Yanga Mo Dewji amtangazia Minoti Mgunda. Haya. Simba wasema tumechoka kufungwa na Yanga. Beki Yanga Sports Club amchimba mkwara Phil Simba. Lakini Engineer Hersi wachezaji asema wachezaji wametuapia kuifunga Yanga. Haya, lakini rekodi ya Nabi yamtisha Mgunda Simba. Ndivyo gazeti la Champion lilivyoandika hivyo. Lakini Tanzania Leo, tunahitaji sheria madhubuti, Samia asema hivyo, aeleza vikwazo kandamizi kwa wanawake, ataka kushiriki wanawake katika maendeleo. Aha. Ashauri tathamini ya sheria kutambuliwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 kwa undani kabisa. Lakini Malkia Maxima Asema Tanzania imepiga hatua huduma jumuishi za fedha, ukurasa wa tatu. Lakini balozi wa Uholanzi aeleza umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari. TEF yaeleza mafanikio mabadiliko ya sheria, ukurasa wa pili. Asante hapa mmetisha. IGP apangua makamanda amuhamisha Mtafungu, ukurasa wa pili. Samia ateua mkurugenzi mkuu wa NIMR, ukurasa wa pili. Habari utaisoma kwa undani. Majaliwa atoa siku 15 kwa mkandarasi Ukerewe, amesema nini? Kamata gazeti hili katika kurasa wa pili utaweza kusoma kwa undani. Kwa leo niishie hivyo katika kurasa za leo magazetini. Nikusihi uende kwa wakala aliye karibu nawe ili ujipatie nakala yako usome kwa undani zaidi. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Bete TV.